Hamjambo wanafunzi, ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri na masomo mkiwa nyumbani. Leo ni fursa nyingine ambayo tutaenda kusikiliza hadithi murwa kabisa. Hadithi ya siku ya leo inaitwa Kayaya na Shuka ya Thamani. Karibuni. Kulikuwa na shamra shamra katika soko la Sahau. Kati ya wauzaji sokoni alikuwa sokwe mmoja kwa jina Kayaya. Kayaya alivaa shuka yake ya thamani na mikufu ya dhahabu. Alivalia hivi ili aonekane shupavu. Huko sokoni, shujaa Kayaya aliuza zabibu na tikiti maji. Aliyakuza mazao hayo yeye mwenyewe. Alikuwa mkulima hodari mno. Fisi na chui walikuwa wateja wa Kayaya. Soko ilipokamilika, Kayaya alibeba kapu lake begani na kuelekea nyumbani. Kapu lake lilikuwa maridadi sana. Alijivisha shuka ya kijani kibichi. Alinunua bei ghali na aliithamini sana. Kayaya alikuwa na shauku ya kufika nyumbani haraka. Kayaya alimshawishi nyani akubali nauli ya shilingi 30 tu. Kisha aliabiri bodaboda ya nyani. Nyani alikuwa shujaa wa bodaboda. Aliendesha bodaboda kwa kasi sana. Kayaya alijawa na shaka. Nyani, usiendeshe bodaboda haraka, tunaweza kupata ajali, Kayaya alisema huku akimshikilia nyani kwa woga. Usiwe na shaka Kayaya, mimi ni shupavu wa kuendesha bodaboda, nyani alisema. Ghafla shuka ya Kayaya ilipeperuka hewani. Naam, Kayaya alitetemeka na kushtuka. Nyani alishindwa kuidhibiti bodaboda. Ghafla binifu walianguka chini puu. Bidhaa zilitapakaa kote. Askari wa trafiki, sungura na chura walikuwa karibu. Walishuhudia bodaboda ikipata ajali. Walifika ghafla na kuwaokoa. Waliduaa kuona Kayaya na nyani hawakuumia. Walimshika nyani. Nyani na Kayaya waliogopa kushtakiwa. Hawakuwa na helmeti. Nyani alikuwa na kosa la kuendesha bodaboda kwa kasi mno. Alijutia sana makosa hayo na kuomba msamaha. Kayaya na nyani walisamehewa. Walishauriwa kutii sheria za barabarani kila wakati. Hakikisha wewe na abiria wako mmevaa helmeti. Ni muhimu kuzingatia kasi iliyowekwa, Chura alimshauri nyani. Na nyani pia alitakiwa kulipa Kayaya pesa za kugharamia hasara ya bidhaa zake. Huo ndio mwisho wa hadithi yetu kwa siku ya leo. Asanteni sana. Kwaherini hadi juma lijalo.